Anasema, maana yale ninayotaka kuyafanya siyafanyi, yale nisiyotaka kuyafanya ndiyo niyafanyayo. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu? Huyo ni Paulo, wewe na mimi. Mungu analeta haya maarifa ya kusaidie. Paulo hakuwa na mahali pa kujifunza, wewe leo una mahali pa kujifunza. Mwili ni mwili tu. Sijui kama unamjua Yesu kwamba alikuja kuchukua mwili kwenye tumbo la Mariamu, mwili kabisa kama wa kwako na wa kwangu, na mwili ni mwili tu. Ukampigia kelele, hautaki kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukampigia kelele mwili wa Yesu mwenyewe, hautaki kwenda msalabani. Akajikuta anaomba maombi ambayo hakupaswa kuomba. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ehe, kikimwepuka. Umeshawahi kufikiri kikombe kingemwepuka Yesu cha kupita msalabani? Mimi na wewe tungekuwa wapi leo? Mwili ni mwili tu. Ashukuriwe Mungu, Roho Mtakatifu akamsaidia Yesu, akaomba tena akisema, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatimie. Mungu ndio akajibu hayo. Ndio maana leo tuna ushindi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwili ni mwili tu, mwili ni mwili.